Uhoro wako, habari yako, umeshindaje, how are you? Kama hii ndio ndoto yako ya ukiota ukiwa kwa harusi ama ukifanya harusi, hii ndio tafsiri yake. Ukiota ukifanya harusi na umuoni mwenye anakufanya mnafanya naye harusi, tafsiri yake inaweza kakuwa unaona kifo chako wewe mwenyewe. Lakini ukiota na unaona mwenye anakuoa, inaweza kakua inakuonyesha msimamo mzuri. Juu ndoa ni kitu imesimama kwa kutoka mbinguni, ni kitu Mungu ameibariki. So ukiona ni mwenye mnafanya harusi na yeye kwa ndoto, umuone na uone unafanya harusi, basi inaonyeshana chenye ulikuwa unataka kwa maisha yako ama chenye unaombea itasimama. Mungu ameisikia na ameweka mizizi ama ameweka blessings zake hapo na utasimama. Na ukiota ukiwa kwa harusi na uoni mwenye anakuoa, hiyo inaweza kakua ni kifo chako we mwenyewe umekiona. Na ukiota na mtu mwingine mwenye umemwona kwa harusi na hauoni mwenye anamuoa ama mwenye anaoa, inaweza kakua ni kifo chake yeye mwenyewe. Lakini ukimuona na wakiwa na mwenye anaoa ama anamuoa, basi mambo yao Mungu ameyasikia na kilio chao Mungu ameyasikia. So hapo unafaa kuwaombea ndio hiyo kitu isimame na ikuwe na nguvu kama hivyo vile umeonyeshwa na Mungu. Ukiota tena ukiwa kwa ndoto wote unafanya harusi na nguo yako ni chafu chafu, eh? Kama nguo yako ni chafu, nguo yaku ina giko iria ureka nayo uhiki, ni kuonyeshana wewe Mungu afurahishi na mambo zako. Wewe ni mchafu wewe mwenyewe, wewe ni mchafu, you are dirty. So unafaa kutubu na uombe Mungu ndio akuondolee hiyo uchafu. Ama ukiwa kwa ndoto uote umevaa nguo mzuri sana ya harusi, lakini kuna mtu ametoka na huko nje na amekuja amekuchafulia nguo yako, maybe ameitap ama ameimwagilia chakula ama kitu ingine ama matope. Yani mtu amekuja, sio ati ile sasa ati ile nguo yenyewe ni chafu, hapana. Mtu amekuja, umeona amekumwagilia uchafu ama ameipaka uchafu. Unafaa uombe sana juu inaonyeshana uaminifu wako kwa Mungu ama imani yako inatingiswa mahali, na tena kuna kitu ama kuna mtu ama tunasemanga nguvu za giza. Kuna manguvu za giza zenye zinataka kukuchafulia imani yako na ndio uchafuke, usikuwe na nguo safi ya harusi. Juu harusi unafaa kukuwa beautiful, unafaa kuwa umeng'aa. So kuna mtu anakuja kukuchafulia ndio usikuwe mzuri. Kuna mtu, kuna kitu, so unafaa kuomba sana na uombee jambo kama hilo. Juu ni kitu unaonyeshwa, juu tunasemanga kitu yenye inafanyika ina what do you call it? Spiritual world. Inaweza kakuwa ni kitu ilifanyikanga ama itafanyika ama inafanyika sahi. So ukiona kitu kama hiyo unafaa uombe, ndio kama haijafanyika isifanyike, uisimamishe. Ukiwa kwa ndoto pia, kwa hiyo uone unafanya harusi kwa harusi mahali pako peke yako ama mahali uko na watu wako mbali na wewe, pia hiyo na tafsiri yake ni kifo chako. Hakuna vile yenye unaweza kakua uko kwa harusi na ni harusi yako na uko mbali na watu wale wengine. Unajua kama kitu kama maiti watu haikaribiangi, wanakuanga mbali nayo kidogo. Sijaiona wanaiekanga hapo mbele ama mbali kidogo na wao. Hiyo pia ni tafsiri yake ya.
Kifo chako. Ama mwenye pia umemuona akifanya harusi na yeye ako mbali na watu wenye wamekuja sherehe yake, hiyo ni tafsiri ya kifo. Unafaa uombe na uombe hiyo jambo isimame. Na tena pia kama kwa hiyo ndoto umemuona mwenye anafanya harusi na nguo yake ni chafu, unafaa uombe sana juu umeonyeshwa hiyo ni kifo ya huyo mtu na ni mchafu. Na ni mchafu, yani ni mchafu. Sijui si hii uchafu ya ati ya matope, ni mchafu, roho yake si safi. So unafaa umuombee na pia ni vizuri kumweleza aombe Mungu. Atubu, hata kama sio mtu mwenye hata kama ni mtu mwenye maybe unamuogopa kumwambia kitu, usimwambie direct chenye umepata ama chenye umeambiwa. Unamwambia kulingana na uelevu wenye Mungu amekupea. Juu ukileta kitu kama hiyo, pia Mungu hakunyimangi uelevu wa kueleza huyo mtu. Unamwelezea tubu, tubu tu, tubu tu, ni vyema tu kutubu, hata heri umconfuse tu atubu juu we umeona kifo na yeye si msafi. So juu hii ni kitu already imetangazwa na imetakaswa mbinguni, unafaa uombe. Either hiyo kitu itafanyika, lakini at least kitu moja ifanyike. Hakuna kitu kizuri kama kukufa ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Hakuna kitu kizuri kama kukufa ukiwa msafi. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Lakini sasa hata kama kifo hautaweza kuisimamisha, heri umsaidia ndio akikufa aweze kumwona Bwana Yesu. Kuna kitu ingine pia, ukiota ukiwa kwa harusi na hiyo harusi pia unaogopa, yani ni harusi ni yako, lakini unaogopa kukua kwa hiyo harusi. Kwa maisha yako kuna mtikiso inakutetemesha, lakini finally utasimama. Juu nilikwambia harusi, na kama umemuona mwenye bi harusi ama mwenye anakuoa ama mkuoi mwenye unaoa, hiyo ni kitu inasimama. Okay? So vitu kama hizo ukiomba, ukuange ukiona kitu kama hiyo ya ndoa, ukuange ukiomba Mungu sana. Pia inakuanga na promotion. Promotion kwa ndoa inakuanga, unaweza ota umefanya harusi na inaweza kakuwa ni promotion in either kwa kazi, ama kwenye unafanya ministry yako ama mahali unafanya unainuliwa. Hii pia inaleta mambo. Juu hiyo ni kitu ya, ni msingi. Ni msingi. So ukiota vitu kama hizo ni maana yake ni hiyo. Kumbuka Yusuf. Yusuf alikuwa anaota ndoto. Kitambo yeye alikuwa anaota ndoto. Na mwenye alikuwa anamtafsiria ni baba yake. Na ndio ile wakati yenye alienda akaambia baba yake, baba nimeota nyota tano na okay, I don't remember so well. Na babake akamuuliza, unamaanisha kuna wakati tutakuja kukuinamia mimi na mama yako na watu wote wetu? Akaambia babake. Babake akamwambia usiambie mtu mwingine hiyo ndoto. Yaani usiambie madugu zako hiyo ndoto. Babake alijua maana yake. Sio ndoto zote unafaa kuambia mtu, but ukitaka kutafsiriwa ndoto, ebu muangalie ni nani huyo mwenye unaambia. Ebu angalia ama atakupee direct na ile kitu yenye iko. Juu kuna mwingine unamwambia na kulingana maybe na story yako anaijua, unapata anajaribu kuifix. Aone yeye ni kujaribu anajaribu, but hakupei vile inafaa. Ukiona vile Yusuf vile aliuzwa, alienda akakuta wenye walikuwa kwa gerezani, wenye waliota ndoto, ule mmoja mwenye alichinjwa kichwa na huyo mwingine mwenye alienda kumfanyia mfalme kazi. Zote hizo ndoto ukiziangalia kwa Biblia zinakanga zinafanana, but tofauti translation inaendanga tu theory tu kidogo. So vitu zingine si ati kusema ati sitaambia mtu ndoto. Try to get hiyo ndoto maana yake.
Kujua ndoto maana yake inakusaidianga juu ni vitu zenye zinafanyika ama zilifanyika ama zinafanyika. Juu kitu ndio ikuje ifanyike kwa hii mwanga inakuanga ishafanyika in a spiritual world. Ama inapangwa. Na wewe ni wa maana sana, unaletewa hiyo kitu kama ijakufikia ndio uji uwedhagathage, yani ndio ukae uko ready. Ati hiyo kitu ikikuja you are ready, you know hiyo kitu ilifanyika in a spiritual world. So ndio unaambiango kama ni kitu kibaya uipige ikiwa tu huko, isifike kwa mwanga huu. Naitwa Nyambu Kanyambu, usikose kusubscribe kwa hii channel na ushare hii video, ushare. Na hapo chini kuna kakengele pia. Hiyo kengele ukifinya, once I nimepost kitu utakuwa unapata notification bell, na hiyo pia inanisaidia sana.